Pacome: Nipo fiti, naumia sana kutocheza. Hayo yamesemwa na mchezaji Pacome. Pacome aliumia Machi 17 mwaka huu kwenye mechi ya ligi dhidi ya Azam iliyopigwa katika Uwanja wa Benjamin Mkapa na timu yake ikapoteza kwa kufungwa mabao 2-1 yaliyowekwa nyavuni na Feisal Salum Fei Toto na Djibril Sylla, huku lile la kufutia machozi kwa wananchi likifungwa na Clement Mzize. Mashabiki wa soka nchini wamemisi maufundi ya kiungo wa Yanga Muivory Coast Pacome Zouzoua aliyekuwa majeruhi, lakini mwenyewe amefunguka kupona na sasa yupo tayari kurejea uwanjani kuendelea kupambania timu yake na kutoa burudani. Pacome aliumia Machi 17 mwaka huu kwenye mechi ya ligi dhidi ya Azam iliyopigwa katika Uwanja wa Benjamin Mkapa na timu yake ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 yaliyowekwa nyavuni na Feisal Toto na Djibril Sylla, huku lile la kufutia machozi kwa wananchi kilifungwa na Clement Mzize. Kabla ya hapo, Pacome alikuwa mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga akihusika na mabao 11 kwenye ligi akifunga 7 na asisti 4, huku kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo Yanga iliishia robo fainali akichangia mabao 4 kwa kufunga matatu na asisti 1. Katika mazungumzo yaliyofanywa na Yanga TV, Pacome amethibitisha kupona na kuwa tayari kwa mechi. Naweza kusema niko fiti kwa 100%. Mara kwa mara naendelea na programu anazonipa mwalimu Taibu Legrom. Pia nilikuwa nikiendelea na tiba ninazopewa kisha kufanya mazoezi ya gym kwa wiki kadhaa na baadaye programu nyingine za kuweka mwili sawa, amesema Pacome aliyeweka wazi ligi kuu bara ni ngumu zaidi kuliko ya nchini kwao Ivory Coast. Kiungo huyu aliyetua Yanga mwanzoni mwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas ya nchini kwao amesema anatamani kucheza kwenye mechi ijayo ya Yanga dhidi ya Tabora United walau kwa dakika 10 hadi 15. Niko sawa na taratibu taratibu, nikipata nafasi ya kucheza hata kwa dakika chache 10 hadi 15 naamini nitarejea nikiwa imara, amesema Pacome. Star huyo ameendelea kueleza namna anavyoumia kutocheza mechi za Yanga zilizopita kutokana na majeraha. Kama mchezaji nakosa kitu kwenye timu yangu. Ninapoona wachezaji wenzangu wanavyoipambania timu na jina langu halipo kwenye makaratasi pale naumia sana. Na ninapotazama kuwa kuna majeraha hayahitaji mimi kucheza basi naishia kuumia, amesema Pacome alieleza kuumizwa zaidi baada ya timu yake kutolewa na Mamelodi Sundowns kwenye mechi ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu huku akikosa mechi zote mbili. Kiungo huyo amewashukuru wa mashabiki wa Yanga kumjulia hali katika namna tofauti tofauti wakati wa majeraha yake na kuahidi kuwa wapo tayari kuipambania timu hiyo kupata ubingwa wa ligi msimu huu licha ya kuwepo kwa ugumu na ushindani kutoka timu nyingine shiriki. Yanga inaongoza ligi na alama 62 baada ya mechi 24 ambazo imefunga mabao 55 na kuruhusu nyavuni zake kutikiswa mara 12. Anatarajiwa kucheza mechi ya kombe la shirikisho la FA kesho kutwa Jumatano dhidi ya Tabora United katika hatua ya robo fainali. Asante. Naomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Ciao.